Tuambie vile hali ya mume wako ilianza.
Alianza na vichomi.
Aha.
Tulipoenda kwenye vipimo wakasema alikuwa anafanya kazi nzito, ndio maana mapafu hayana mawasiliano.
Aha. Mbavu hazina mawasiliano.
Mapafu
Mapafu hayana mawasiliano.
Hayana mawasiliano.
Aha.
Kwa hiyo nyonga zimefunga kabisa, anatembelea fimbo.
We.
Yaani
Ah, ndio hii hapa.
Yaani miaka 2 yote hajalima. Anafanya kazi peke yake. Niliposikia kwenye redio nikaamua nilete siku ya leo, ndio maana tulikuwa tunawasiliana.
Haleluya. Kama kuna mtu amezuia baraka zako, anakuachia leo. Sema uniachie.
Nashukuru Nabii kwa kumsaidia baba huyu.
Ni Yesu amemsaidia.
Nilisikiliza kwenye redio nikachukua namba yako.
Ndio.
Nikaamua nifike leo katika kongamano kuu.
Ndio.
Kuvunja chungu cha wachawi.
Na unaona baba anatembea leo.
Nashukuru mume wangu anatembea. Ndio. Machozi lakini namshukuru.
Unaona machozi.
Machozi kabisa.
Kule Manyoni unatokea kijiji gani kule Manyoni?
Kijiji cha Nyaranga.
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 Ongea nao kwa Kigogo uwaambie mume wangu amepona, karibu na nyie Jumapili ijayo.
Mume wangu anaongea manza nataka zika nimepona miaka 3. Nina furaha mbaya kweli kwa sababu mume wangu nagazika miaka mingi na mwanga vitu nadhani ila ng'ombe, kuku, TV, yote nakuzaa, lakini nakoga tu, lakini nakaa mahali hano mume wangu anoga nilomba yani kila yani lilotokea yani neka kumwande kwa Mulungu na Yesu atuponye.
Ulikuwa unauza kumtibia tu baba?
Kumtibia baba.
Kwa waganga na hospitali ama namna gani?
Yaani hospitali saa zingine unaambiwa nenda kienyeji.
Ndio.
Tunasema kwenye uponyaji.
Pole sana. Kwa hiyo ukajikuta umeuza nyumba mbili. Na ng'ombe.
Na ng'ombe, kuku.
Ng'ombe wangapi ndio walienda?
Walikuwa tu wawili.
Ng'ombe wawili.
Mbuzi walikuwa 15.
Mbuzi 15.
Kuku ndo walikuwa karibu 30.
Karibu 30. Jamani, mama unaitwa nani wewe?
Rosalia Gaspari.
Mungu atakurejesha.
Rejeshea vitu vyako ulivyopoteza. Kurejeshea vitu vyako ulivyopoteza. Katika jina la Yesu. Mungu akakurejeshee.